Tunakwenda kwenye kundi la aina ya pili. Dhaa fasara muhariban liddini, ni kundi ambalo lilopotea na limekuwa linaipiga vita dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'rifu rabban, ni kundi ambalo halimjui na kumtambua Allah jalla fi'ula. Unapomueleza qala Allahu jalla wa ala wa qala sallallahu alayhi wasallam, kundi la aina hii halipo tayari kuyakubali maneno ya Allah na kuyakubali maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kundi hili limesimama imara na kidete kuipiga vita dini ya Allah jalla fi'ula. Wala yahtarimu nabiyan, ni kundi ambalo halimuheshimu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yatamassaku bikitabillah, ni kundi ambalo haliko tayari kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yudafi'u an irdin, ni kundi ambalo haliko tayari kuhifadhi heshima yake na kuchunga heshima yake. Wala yudafi'u an dinillah, ni kundi ambalo haliko tayari kuidefendi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kundi ambalo haliko tayari kuitetea dini ya Allah jalla fi'ula. Wa haulai, na watu aina hii, ashaddu lkhalqi harban ala ummatihim, ni kundi ambalo ni baya katika viumbe juu ya kupiga vita ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tazulu qadama abdin, hazitoinuka nyayo za mwanadamu siku ya Kiyama, haitoinuka miguu ya mwanadamu siku ya Kiyama. La tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'in, mpaka mwanadamu huyo aulizwe mambo manne, masala manne. Hakuna mwanadamu ambaye atalikwepa hili, hakuna mwanadamu ambaye atalikimbia hili. Lazima atakwenda kuulizwa mambo manne na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza ambalo Allah jalla fi ula atamuuliza mwanadamu huyu, an umrihi fima afnah, ni kutokamana na umri wake aliumaliza vipi mwanadamu katika dunia. Huu umri ambao leo Allah jalla fi ula amekupa nafasi ya kuishi, amekupa wakati wa kuishi. Allah subhanahu wa ta'ala hakukupa bure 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 hivi hivi, bali atakwenda kumuuliza kila mmoja yauma alqiyama, siku ya Kiyama, kwa sababu umri uliopewa na Allah jalla fi ula mpaka umefikia katika hali ya uzee ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi leo walikuwa wanalilia kufika katika hali ya uzee hawajafika? Ni wangapi leo walikuwa wanamuomba Allah kila uchao Allah awafikishe wamalize umri wao katika hali ya uzee, lakini Allah amewaambia hapana, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima ionje kilevi cha mauti. Leo amekupa Allah umri huu, alafu Allah akuache hivi hivi, lazima atakwenda kukuuliza siku ya Kiyama. Allah anasema thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, kisha mtakwenda kuulizwa siku hiyo ya Kiyama kutokamana na neema Allah subhanahu wa ta'ala alizotupa. Miongoni mwa neema ni umri ambao Allah jalla wa ala amenijalia mimi na wewe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema swali la kwanza ambalo mwanadamu ataulizwa yauma alqiyama an umrihi fima afnah, ni kutokamana na umri wake, kaumaliza vipi umri wake huo. Swali la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa an ilmihi madha amila bihi, Na kutokamana na elimu yake aliyopewa na Allah atakwenda kuulizwa elimu yake kaifanyia mambo gani mwanadamu huyo. Kupitia maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna jukumu la wazazi la kuwaelimisha watoto wao elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, elimu ya kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili kijana yule aweze kuifanyia kazi elimu aliyopewa na Allah jalla fi ula. Kwa sababu kijana yule ikiwa bado hajabaleghe, yupo katika himaya yako, yupo katika maangalizi yako. Wewe mzazi unatakiwa kijana yule umuangalie kwa kila kitu ambacho kitamsaidia mbele ya Allah jalla fi ula. Kijana yule baada ya kumsomesha akapata ile ilmu, na wakati wa kubaleghe ametoka tayari kwenye jukumu lako, anachotakiwa ayafanyie kazi maneno ambayo aliyoyasoma katika ilmu ya kumjua Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kinyume usipolifanya hilo, itakuwa ni jukumu ambalo umelitupa na kuliweka mbali kama mzazi, na Allah jalla fi ula lazima ende akakuulize juu ya haki ambayo uliyompokonya na kumnyima mtoto wako kama yule. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwenye maneno haya, wa an ilmihi madha amila bihi, mwanadamu atakwenda kuulizwa juu ya ilmu yake ameifanyia kazi gani. Swali la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, mwanadamu atakwenda kuulizwa kutokamana na mali yake, ni jinsi gani ameitafuta, ni jinsi gani ameichuma, na mali ile kaitumia katika njia gani, katika hali gani. Haujakatazwa mwanadamu kuitafuta mali. Allah jalla fi ula anasema, wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu lako, nafasi yako, sehemu yako katika dunia. Pambana utafute maisha, uwe na maisha yaliyokuwa mazuri, uwe unaishi kwenye nyumba nzuri, utembelee kipando kizuri, uoe mke mzuri. Lakini mbali na hayo, wapenzi katika iman, usisahau ya kwamba ile mali unayotafuta ili uwe na maisha mazuri, yatakiwa uitafute katika njia ya halali, siyo ya haramu. Kwa sababu gani? Swali hili lazima uende ukaulizwe na Allah jalla fi ula. Mali yako umeitafuta katika njia gani, na mali yako umeitumia vipi katika ulimwengu huu? Lazima ukalijibu swali hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam la mwisho akasema, wa an jismihi fima ablahu, na mwanadamu atakwenda kuulizwa kutokamana na mwili wake, ameuchakaza vipi, ameusambaratisha vipi. Leo si ni kijana, una nguvu zako, una uwezo wa kufanya kila kitu katika ulimwengu. Kadiri miaka inavyokwenda, kadiri miezi inavyosogea, kadiri wiki zinavyosogea, kadiri ya masiku yanavyokwenda, tayari mwili wako unadhoofika, mwili wako unarudi katika hali ya uchakavu na kuchakaa. Sasa mwili wako utakapokuwa umechakaa, maana yake umefika kwenye hali ya uzee, katika hali ya utu uzima, unaondoka kwenye dunia, unakwenda kwa Allah jalla fi ula. Allah anakusubiria kwenda kukuuliza, huu mwili wako umeuchokesha vipi? Mwili wako umeumaliza vipi? Mwili wako umeutumia vipi? Lazima ukamjibu Allah jalla fi ula. Hadithi, wapenzi katika imani, niloisoma ameisahihisha Sheikh Albani fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 3592, na vile vile utaipata kwenye sahihi Aljami kwa nambari 7300.